Mungu akubariki.
Are you?
Habari yako?
Eh, nzuri.
Habari? Habari ya maisha.
How is life?
Naumwa baba.
Unaumwa?
Ndio.
Unaumwa nini?
You're sick. What is the problem?
Kisukari.
Kisukari?
She has diabetes.
Nimeambiwa kongosho haifanyi kazi.
Eh?
Hospitali waliniambia kongosho yangu haifanyi kazi.
They're saying that her
Kongosho
Ndio.
pancreas is not working.
haifanyi kazi.
Ndio.
Her pancreas is not functioning.
Kwa nini sifanye kazi kongosho?
Why is the pancreas?
Sema kongosho ifanye kazi.
Say the pancreas work.
Be Yesu makofi mazuri. Ninaomba ipo.
May I have an apple?
Kongosho inafanya kazi sasa hivi.
The pancreas will work.
Jamani, sema kongosho ifanye kazi sasa hivi.
Say, let the pancreas work at this hour.
Kongosho ifanye kazi sasa hivi.
Be Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Tatizo ni pressure. Shika.
The problem is pressure.
Aliyekupenda yu wapi?
Where's the one who loved you?
Eh?
Yupo, lakini maisha yako vizuri miaka 5.
Eh?
Maisha yako vizuri.
Maisha yako vizuri.
Ndio.
Life is not good for 3 years now.
Ukutegemea atakuwa hivi ambavyo amekuwa.
You didn't expect him to be how he
Ndio.
Na ulilia kilio kibaya.
is now, and you've cried
Ndio.
Nimesema jamani, machozi ni sadaka.
a very bad cry. I say that tears are sacrifice.
Haya machozi uliolia ndio yanayotumika kukuua.
The tears that you cried are the ones that are used against you to kill you.
Nisaidie baba.
Remember the Lord with you so that I can with you.
Na hakuna hospitali wanaoweza kujua kwa sababu gani huko hivyo.
And no hospital can know the source.
Wanachoona ni pressure iko juu.
What they see is pressure, high blood pressure.
Ndio baba, sukari pia imeniumiza sana.
Imekuumiza kilichotokea?
Na kunywa vidonge zaidi ya 30 kwa siku.
She says that she takes more than 30 medicines, pills in a day, and they've denied her a lot of foods.
Nimenyimwa chakula vingi sana.
Da. Hivi unajisikiaje umepigwa tokeo alafu baada ya kulia unapata shida wewe?
How do you feel? You're struck with an act, and after crying, you got a problem.
Pia na mtoto wangu wa mwisho alimkataa akiwa tumboni.
She says her last born
Mtoto nilimzaa akiwa na tatizo la moyo pia, na ninaye hapa.
Sema Yesu nikumbuke.
was born with a heart problem. Say, Jesus, remember me.
Shida ni wewe umezalisha sumu.
You are the one who gave birth to poison.
Sema Yesu nisamehe
Yesu nisamehe
Say, Jesus, forgive me for the
kwa machungu
kwa machungu
bitterness that I've received
niliyopokea na kunena mabaya.
niliyopokea na kunena mabaya.
and uttered evil.
Ila nang'oa na ninakurudisha kwenye uumbaji wa Mungu.
Deliverance is taking place and the curse is being uprooted and the restoration is taking place back to her Eden.
Kila takataka uliopokea kwa machozi.
Every dirt that you've received by tears be wiped off.
Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.